Diamond, Alikiba na Harmonize. Nilitaja watu watatu. Chungu nikiongea hivi, unaona umetumia, I'm not mocking anybody. Sitaki kummock mtu. Kwa hiyo ukiangalia interview zangu za huko nyuma naongea kwamba naomba haya mapungufu yafanywe kazi. Issue ya juzi, kwa sababu nilikutwa kidogo nimeonja, kuna kitu nilifanya mwishoni pale, ndio hicho ambacho kilikuwa sio kizuri. Ila kufanya ile pale, naomba kwenye media niseme kabisa, nimwambie Alikiba samahani kwa hilo. Kulikuwa hamna.
Fantastic.
Huo ndo ungwana.
Huo ndo uungwana.
Mtu mzima ukivuliwa nguo ama nguo ikikuvuka shurti uchutame.
Shulti chutame, chutama Master J.
Shekhe, alichokifanya Master J, ule ndo uungwana.
Ndo ungwana, huo ndo ungwana. Alafu pia unaendana na ule usemi wa kusema kwamba mimi ni producer mkongwe. Mkongwe tunamaanisha kwamba Master J ameenda age go, si ndio? Sasa age go maana yake kwamba tunaamini utakuwa na busara kwamba hata ukikosea, kuna msemo wahenga wanapenda kutumia kwamba nimejikwaa, kujikwaa ulimi.
Sasa katika jambo kujikwaa ulimi.
Master J alijikwaa ulimi.
Kwa hiyo Master J alijikwaa ulimi, na baada ya kujikwaa ulimi kaona ta si kweli, kwa sababu kiukweli kwa hadhi yake, kwa ule ukongwe wake ambao tunamfahamu nao Master J, si wa kuzungumza maneno yale sawa, lakini sio kuna maneno mengine aliyokuwa katumbukizia.
Naam. Aliyoyatumbukizia yeye mwenyewe naona ameyashtukia.
Akaona kabisa hapa nimemkosea Alikiba.
Lakini mimi kwanza kongole liende kwa Mwijaku. Kongole liende kwa Mwijaku kwa sababu ni mpatanishi. Hapa ametumia hekima kubwa kupatanisha. Unajua tayari taharuki ilishakuwa kubwa.
Japo Master J katika ile kuongea na Master na Mwijaku, alisema kwamba hata kama Master nani Mwijaku asingemuuliza, yeye alikuwa anataka atafute muda apate kumtaka radhi Alikiba.
Angetafuta muda. Huo ndo uungwana.
Huo ndo uungwana. Mtu mzima yule kashaona kabisa nguo imevuka hapa, anaona sasa hivi sasa muda wa kuchutama.
Huu ni muda wa kuchutama bwana.
Sasa wewe nguo yako ishakuvuka shekhe, unataka usimame wima.
Unataka ushupaze shingo. Mimi nani bwana?
Shekhe bwana, wazee wa zamani walikuwa na maneno mazuri, lakini maneno hayo bila shaka kwa sababu Master J ni mkongwe, na yeye atakuwa ameaishi yale maneno na kuwa nayo.
Tuirejee hii kinaga ubaga kwa ambaye hajafuatilia hii issue bwana. Kubwa zaidi kupitia Clouds Media, no I mean kupitia Crown Media.
Naam. Crown Media.
Leo Mwijaku ameweza kufanya interview kwa njia ya simu na Master J, na Master J alijaribu kutoa maelezo ya kutosheleza kwamba hakuwa na maana ile ambayo sisi tumeichukulia, lakini pia yeye mwenyewe amekiri kwa kinywa chake kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo yalikosa uungwana ambayo aliyaweka mwishoni mwa wakati anamalizia ile interview.
Tumeichukulia.
Lakini kubwa zaidi alizungumzia kwamba wakati Trace Awards zinafanyika
Yaani kabla Trace Award haijafanyika hapa Tanzania.
hapa Tanzania, ilikuwa imefanyika Kenya, na aliulizwa na waandishi wa habari kwamba mziki wa bongo uko vipi vipi, na akasema aliwa mention wasanii wakubwa watatu, Konde Boy, Diamond pamoja na Alikiba.
Alizungumza. Konde Boy, Diamond, lakini kamtaja na Alikiba.
So far kwamba alizungumzia for goods na yani kwamba kwa ajili ya kukuza mziki wetu wa bongo. Akasema kwamba wasanii wetu wana endorsement kubwa, wanapata endorsement, umeelewa, wanapata fedha, na ndio maana mziki wao unaheshimika na wana fedha na unakuwa.
Unakuwa
Lakini kwenye performance, akazungumzia kwenye performance bado tuko chini.
bado
Hapo ndipo ambapo sasa tuliporudi bongo sasa, watu wakasema si ndio yale yale uliyosema?
watu wakamtupia maneno.
Wakamuuliza, na ndipo ambapo yeye akajikanyaga akasema wasanii wa bongo bwana ni wabana pua, katika kutilia mkazo kile alichokisema akiwa Kenya, kwa sababu unaambiwa yule bwana nani yule
Ndio. Swala hilo unapozungumza wewe, maana yake sasa Mungu si Asumani, Trace Award kaja Tanzania pale Zanzibar.
haswa, kuna huyu bwana nani
Na pale Zanzibar akasemaje Master J akasema kile kilichotokea pale kwenye stage, BN akaperform yule wa Sauti Sol, na alivyoperform pale kwenye stage ikaonekana kabisa dhahiri shahiri tofauti kati ya mwanamuziki na hawa wanaosema yeye bana pua.
yani jini ya, na watu wengi wage sasa hivi wanadhani wanajua kutofautisha kuna mwanamuziki na msanii.
Na msanii.
Hivi tofauti ya mwanamuziki na msanii ni nini?
Jana nilikwenda kuzungumza na Dudu Baya. Lakini Dudu Baya akaniambia kwamba hilo swali nilimuuliza Dudu Baya, akamuuliza kwanza, ukizungumzia mwanamuziki na msanii tofauti yake nini? Akasema huwezi kufananisha.
Kabla hujatoa tofauti, naomba uniambie Diamond ni mwanamuziki ni msanii?
Diamond msanii shekhe.
Ala, lakini anafanya muziki.
Yule anafanya muziki lakini msanii.
Harmonize ni msanii mwanamuziki?
Yule naye msanii.
Ala. Alikiba ni msanii mwanamuziki?
Alikiba mwanamuziki.
Ala. Alikiba mwanamuziki.
Naam.
Ila Diamond?
Diamond ni msanii na mwenzie nani yule?
Hamo.
Hamu naye msanii vile vile.
Okay, twende kwenye tofauti. Mwanamuziki na msanii, tofauti yake ni nini?
Ukizungumzia mwanamuziki ni yule anayejua kupiga vyombo, lakini pia vile vile ana uwezo wa kuperform. Hata ukimwamsha usiku, njoo twende uperform live. Ndo haya maneno nilikuwa nimepata kwa mkongwe wa muziki ambaye ni Dudu Baya. Akasema wanamuziki ni wachache sana hapa Tanzania. Ukimwamsha Barnaba leo usiku ukamwambia twende ukaperform, ana perform. Ukimwamsha Amini twende ukaperform, ana perform. Yaani hata bila kufanya mazoezi. Lakini wasanii huwa hata wakifanya live show huwa wanaenda kufanya mazoezi.
Janja janja.
Wanaenda kufanya mazoezi siku mzima, siku tatu nzima, wiki nzima.
Janja janja. Maana sasa hivi ukiambiwa wewe bwana msanii huyo. Usimkopeshe msanii huyo. Yaani kama ni janja janja ama?
Msanii huyo. Yani anavyozungumza yeye, alivyozungumza Dudu Baya kwamba msanii hata yoyote anaweza akawa msanii. Lakini kwa mwanamuziki sio yote, ni kitalanta, lakini pia vile vile kitanzania Tanzania bado still anasema kitanzania hakuna mwanamuziki aliyosomea.
Nahitaji usomee kidogo.
Wanamuziki wamekuja kwa njia ya kisanii sanii, lakini wengine wana ujuzi wa kwenda
Lazima ujue zile nota. Nota zile na key.
Lakini pia vile vile alizungumza maneno mazuri sana, lakini pia akasema kwamba kila mtu hamna aliyokuwa bora zaidi. Kwamba alichozungumza Master J kilikuwa sahihi, labda kama kuna neno tu alizungumza lilikuwa limevuka, lakini bado iko sahihi sana. Umeona? Kwa hiyo sasa kile ambacho alichoniambia Dudu Baya, akasema moja kwa moja kwamba wale wasanii wa Tanzania, wasanii kazungumzia wasanii wa Ulaya kina Chris Brown, vile ambavyo wana perform kwenye stage, wale wanamuziki, anasema tena kule kuna wasanii na wanamuziki pia vile vile.
Wale ni nao ni wasanii au ni wanamuziki? Pia vile vile.
Mfano kama Chris Brown pale anapoperform ana dance sio nini, wenyewe mnamuona bora sio, lakini nyuma yake kuna mwalimu.
Ala.
Umeona? Yaani kila kitu kinachoonekana mbele
Tutamatishe hapo kwamba na tubaki na wasikilizaji na watazamaji wa Afro Media kwamba leo hatimaye mkongwe, producer mkongwe ameweza kuomba radhi kwa Alikiba na kupitia Clouds Media. Alikiba nadhani amesikia, na yeye kuonyesha ukongwe wake, inatakiwa hii radhi aipokee kwa mikono miwili, ukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na sisi jana tulizungumza tukasema kwamba Alikiba alikuwa kapanic, ndio maana akasema yale maneno.
Yeah.
Lakini kimsingi kabisa alikuwa hakutakiwa kupanic kwa sababu pia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaelekea, na pia vile vile Master J kitu kikubwa alichokifanya leo ni kuomba radhi.
Ule ndio ungwana.
Na huo ndio uungwana.
Asante.